Na jimbo la Mbozi waliochukua fomu na kurejesha ni wagombea watano, na walioteuliwa kati ya hao watano ni wagombea watatu. Walioteuliwa ni wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi, Chadema na CUF, na ambao hawajateuliwa ni wagombea kutoka chama cha NCCR Mageuzi na ACT. Wale wagombea ambao hawajateuliwa, hii imetokana na makosa mbalimbali ya ujazaji wa fomu namba 10 na fomu namba 8B. Lakini nikija kwenye jimbo la Vwawa, waliochukua fomu walikuwa wanne, nao ni wa Chama cha Mapinduzi, Chadema, CUF na ACT. Waliorejesha fomu walikuwa ni wagombea wa vyama viwili, nao ni wa Chama cha Mapinduzi na chama cha Chadema. Walioteuliwa kutoka jimbo la Vwawa ameteuliwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na hii ni kutokana na makosa mbalimbali yaliyojitokeza katika ujazaji wa fomu namba 8B na fomu namba 10 yaliyofanywa na mgombea wa chama cha Chadema. Hayo ndio matokeo kwamba mgombea aliyepita mpaka sasa hivi ni huyo mmoja, lakini kwa sababu kuna nafasi ya kukata rufaa kwa muda wa masaa 24, baada ya masaa 24 ndio tunaweza tukatoa tamko.